Siku moja tu baada ya kinara wa chama cha MDG na aliye mbunge wa Ugenya David Ochieng kugura chama cha Azimio la Umoja na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza.
I want to assure you that we'll stand with you here now and into the foreseeable future as we build a firm coalition that brings the country together, not cosmetically, but firmly for the better of the country.
Sasa baadhi ya wakazi wa Ugenya waliandamana wakilalamikia wanachodai ni kuhadaiwa na viongozi wa MDG waliowapigia kura walipojiegemeza na chama cha Azimio la Umoja na kugura chama kile na kujiunga na Kenya Kwanza.
Kitu yenye David amefanya makosa kubwa kutupeleka kwa Ruto. Anatuuza kwa Ruto kwa nini? Hiyo tumekataa na tumekataa.
Yenye David Ochieng amefanya tumekasirika sana. Hatukujua eti anaweza enda ye mwenyewe huko, akienda huko Kenya Kwanza hiyo ajua ameenda ye mwenyewe. Sisi kama watu wa Ugenya tumebakia hapa na tuko na baba Raila Amolo Odinga.
Nimekataa maneno ya David kuenda kwa UDA. Hatutaki na hatutaki, na arudi atuambie ako huko na tuone kenye tutafanya.
Maandamano yale yalitatiza shughuli za biashara katika barabara ya Kisumu Busia, huku wakazi wale wakimwonya mbunge wao kuwa uamuzi wake wa kugura chama cha Azimio ulikuwa sawa na kujichimbia kaburi la kisiasa. Viongozi wa kaunti ya Siaya wakiongozwa na naibu gavana William Oduol na mbunge mteule wa eneo bunge la Gem Alisha Odhiambo walisema kuwa uamuzi wa David Ochieng hautaathiri siasa za jimbo la Nyanza linaloaminika kuwa ngome ya kinara wa Azimio Raila Odinga. Viongozi wale walisema uamuzi wa Ochieng ulikuwa wa kibinafsi.
Condemning in the strongest terms possible the charade, the purported defection by our friend David Ochieng and his ilk, Mheshimiwa Outa and former Governor Jack Ranguma to Kenya Kwanza.
Kujiondoa kwa chama cha MDG kwenye muungano wa Azimio kunajiri baada ya chama cha United Democratic Movement UDM kugura chama cha Azimio la Umoja na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza.
Yeah. Asante sana.
Brian Mutua, Undugu TV.